Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kikao cha baraza la mawaziri kimetanguliwa na kikao cha dharura cha mawaziri wa SADC wanaoshughulikia sekta ya afya ambacho kilifanyika hapa hapa JNICC jana tarehe 9 Machi 2020, na kikao hiki kiliangalia hali halisi ya ugonjwa wa corona, yani COVID-19 duniani na katika nchi za SADC. Maandalizi ya nchi za SADC katika kukabiliana na ugonjwa huo pamoja na hatua za kuchukuliwa kuzuia kuenea kwa COVID-19 katika nchi zetu za SADC. Sasa, kufuatia ushauri uliotolewa katika maazimio ya kikao cha mawaziri wa afya wa SADC jana, kikao cha baraza la mawaziri wa SADC kilichokuwa kimepangwa kutanguliwa na kikao cha maafisa waandamizi tarehe 12 hadi tarehe 14 mwaka 2020 kimefupishwa na sasa kitafanyika kwa njia ya video, yani video conference, kuanzia tarehe 16 na 17, na kikao cha mawaziri kitafanyika tarehe 18 kwa njia hiyo hiyo ya video conferencing. Utaratibu wa mkutano wa baraza la mawaziri unaotarajiwa kufanyika Tanzania ikiwa ni mwenyekiti wa baraza hilo ni kwamba umebadilika kupelekea utaratibu huo nilioutaja kufuatia ushauri wa kikao cha jana. Na utaratibu huu wa kuendesha mkutano kwa njia ya video umeridhiwa pamoja na ushauri wa sekretarieti, pia umeridhiwa na mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambaye ni Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, na hivyo kuridhiwa huko kunalenga kuondoa hatari ya kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya corona endapo mmoja kati ya washiriki atakuwa amepata maambukizi. Mkumbuke kwamba nchi za SADC ni 16 na tayari tunazo taarifa hususan kwa nchi mojawapo Afrika Kusini kuwa hadi jana ilikuwa na maambukizi ya watu 7. Aidha, Tanzania kama mwenyekiti wa SADC inatoa rai kwa serikali kupitia serikali, lakini kwa wananchi na wa jumuiya ya kusini mwa Afrika SADC kuchukua hatua stahiki zinazopendekezwa na wataalamu wa afya kujikinga na ugonjwa huo hatari ambao tayari umeshafika katika nchi mwanachama mmojawapo wa SADC kama nilivyosema, Afrika Kusini. Utaratibu mpya wa kufanya mkutano kwa njia ya video conferencing kwa namna moja au nyingine utaleta athari kwa nchi yetu ambayo serikali na wananchi wake walishajiandaa na mapokezi ya wageni hao, kwa kuwa wafanyabiashara wa mahoteli, usafiri, chakula na kadhalika wamekuwa wakifaidika pia na mikutano hiyo. Lakini pia wafanyabiashara wengine kama wa nguo, batiki, nao hii ilikuwa ni fursa yao ya kibiashara. Pamoja na athari hizo, serikali inaungana na nchi wanachama wa SADC kuona umuhimu wa kulinda afya za wananchi wetu kwa kuepuka mikusanyiko yoyote inayohatarisha kuenea kwa ugonjwa huo. Serikali inatoa shukurani kwa vyombo vya habari kwa ushirikiano wenu katika kutekeleza jukumu la kuutaarifu umma kuhusu utekelezaji wa mipango na mikakati mbalimbali ya SADC, hususan katika kipindi hiki ambapo Tanzania itaendelea kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii hadi mwezi wa 8 Agosti 2020. Aidha, serikali inatoa wito kwa vyombo vyote vya habari kuendelea kuhabarisha umma Kuhusu masuala muhimu yatakayojadiliwa katika vikao vya Baraza la Mawaziri wa SADC. Kikao hicho hususan cha mawaziri tarehe 18 kitafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa jijini Dar es Salaam. Baraza la Mawaziri wa SADC litaendeshwa chini ya mwenyekiti wake kama nilivyosema awali, ambaye ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, na kushirikisha mawaziri hususani wanaohusika na mambo ya nje, viwanda, biashara, fedha na mipango kutoka nchi wanachama wa SADC. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena kwa kuni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.